Majina yangu naitwa Happiness Hosea Mjowe. Ilikuwa tarehe 28 kitu Jumatatu. Mume wangu tukalala tu vizuri, asubuhi akaniamsha. Alivyoniamsha akanambia mimi nimepata safari naenda Mamboya, nimepigiwa simu ya biashara naenda kuangalia ng'ombe. Nikamwambia wewe tulipanga ratiba ya shamba tukavune mbaazi. Akanambia naenda tu mara moja na wahi, wewe uandaage chakula cha watu wa shamba. Basi mimi nikaamka pale nikaanza kuandaa chakula. Nikaandaa chakula kile tayari majira ya saa 4 nikawa namtafuta kwenye simu ili nimwambie kwamba chakula tayari. Nikawa napiga simu, simu yake haipatikani. Nikawa nimemvutia subira kama mpaka saa 5, nikaona tu hapatikani. Mpaka saa 6 naona hapatikani, nikaamua nichukue bodaboda ili niwaishie wakazi chakula. Nikaenda kule shamba. Nilipofika shamba wakazi wanasema, mama, mbona umetucheleweshea chakula kama jana? Nikasema baba yenu tu alisema anaenda Mamboya kununua ng'ombe, ndo mpaka sasa hivi hapatikani. Sasa kwa vile nimeona nisiwacheleweshee chakula, nimechukua usafiri wa bodaboda. Wakasema sawa mama, kwa vile umeshakuja na chakula haina shida. Pale pale kwa wale vijana wanaofanya kazi, mwingine akasema, baba nilimuona anashuka asubuhi, nilihisi anakuja huku shamba, kumbe ndo alikuwa anaenda huko nani kwenye kununua hizo ng'ombe. Nikamwambia ndio. Basi mimi pale nikatoka, nikawa nazunguka zunguka pale mashambani ili nisubirie muda utakapofika ili zile mbaazi nizipepete. Kweli ule muda ulifika, nikaziandaa zile mbaazi. Nilipokuwa pale mtandao ulikuwa unasumbua. Nikatoka nje ya pale nitafute mtandao ili nimpigie mume wangu kwamba nimuulize mbona huji. Vile vile napiga simu anaendelea tu hapatikani. Basi nikachukua hatua tena, ile bodaboda iliyonipeleka nikampigia simu, kijana njoo nichukue. Akanambia sawa. Akaja bodaboda akanichukua tukarudi nyumbani. Nilipofika hapa nyumbani nikawauliza watoto, baba yenu bado hajarudi? Wamesema ndio, bado hajarudi. Basi tukakaa majira mpaka saa 3. Kwa vile sio kawaida yake atoke sehemu ashinde bila kunitafuta, sio kawaida yake. Tumezoea tu tunatafutana tafutana. Nikahisi sasa, mbona sasa hivi usiku umefika, mbona hamnipi hata taarifa? Kama analala huko anatoaga taarifa, akipata dharura ameenda safari, yani amekosa kurudi, ananipigia simu ili anitaarifu kwamba mimi siji. Nikaona tu kimya. Nikasema ngoja niwapigie simu wakwe zangu nao niwaambie mbona sio kawaida yake. Nikawasiliana na dadangu ambaye ni wifi yangu. Akanambia usiwe na wasiwasi, atakuja tu, watoto wa kiume wanatembeaga hadi usiku. Nikamwambia ila sio kawaida atembee mpaka sasa hivi hatujawasiliana kwenye simu. Akanambia basi sawa, ngoja tutaendelea kumtafuta. Basi usiku ule tukaendelea kumtafuta, hakuna piga simu, hapatikani. Ilipofika saa 11 asubuhi mimi nikajidamka kwa sababu namba ya shemeji yangu ilikuwa haipatikani. Nikaona niende nikamuulize naye atakuwa amemtafuta. Nilipoenda pale nikabisha hodi kwa shemeji yangu, akanifungulia, tukasalimiana, akanambia vipi wewe mbona umejidamka? Nikamwambia mimi toka jana mume wangu aliondoka anaenda kununua ng'ombe, kapigiwa simu anaenda Mamboya, anaenda kununua ng'ombe. Sasa toka alivyoondoka hapatikani, na yeye sio kawaida yake. Naye akanisupport akasema kweli sio kawaida yake aende sehemu yaani haja kutafuta. Basi tuende kwa wenzangu tukaangalie tunafanyaje, ikiwezekana tuende huko tumfuate tukamwangalie amepata changamoto gani. Basi tulivyoenda pale wakapatikana vijana wakaenda huko. Walivyoenda huko wameshinda huko wamezunguka, baadaye walivyorudi wanasema tumepata tetesi, pikipiki tumeikuta, wamesema waliiona pikipiki ipo sehemu, ila sasa wamekuta kwenye hicho kimji kuna vitoto viwili vidogo na mwingine mkubwa mkubwa. Wanapouliza eti hapa jana kulikuwa na pikipiki, yule mkubwa mkubwa hajibu, ila vile vitoto vinasema sijui mama ndo alikuwepo. Sasa tusaidieni huyo mama yenu ili tumpate tumuulize aliyekuwa ameweka pikipiki, alimuona kaelekea wapi? Vile vitoto vinasema mama yupo mbali sana. Basi wale watu walioenda kule wakasema sasa hapa ngojeni twende nyumbani ili tukajadiliane na wenzetu, ikiwezekana tukapate chombo cha dola kije kitusaidie, kwa sababu tulivyokuja huku hatujaja na kibali chochote. Basi wakarudi. Walivyorudi tukakaa tena kikao, wanatuambia hivyo. Basi kwa vile tulikuwa na askari wetu, Afande Kimaro alikuwepo huku, na mara ya kwanza tulivyokuwa tunafanya zile prosesi za kumtafuta asubuhi, walisema wakatoeni taarifa kwenye kituo cha polisi na uongozi wa kijiji ujue. Basi walivyorudi nikasema sasa hapa kwa vile mmesema tutumie vyombo vya dola, natakiwa sasa mimi nimpigie Afande Kimaro nimwambie na hichi mlichokuja nacho kutoka huko kwamba mmepata fununu kwamba pikipiki mmeiona. Wakasema sawa. Nikamtafuta Afande Kimaro akanambia nipo ofisini kwenu hapa. Tukaandamana tukaja pale ofisini. Tulipofika pale ofisini, afande yule tukaonana naye na ndugu na jamaa, watu wakawa wanakusanyika. Basi akaanza kunioji maelezo yangu jinsi nilivyokuwa natoa. Akanambia sasa mama, hapa cha kufanya nyie na nyie wana ndugu watu mbalimbali mliokusanyika, tusichoke kumtafuta huyu bwana, japo na sisi jeshi la polisi tunahangaika kutafuta, ila na sisi na nyie kama wananchi msikose. Tukarudi hapa nyumbani, watu wakajitokeza, watu wa Samaria. Basi wakatafuta usafiri wa pikipiki. Nikasema basi tafuteni hizo pikipiki, tutafute tuweke mafuta ili watu waende. Watu wakajitokeza, walienda kwa wingi. Wametafuta huko. Baadaye walivyoenda huko wakafika mpaka pale aliponunua ng'ombe. Wanasema tumemkuta huyo mzee aliyemuuzia ng'ombe. Maana tulivyoenda kule tukauliza tu kwamba tumesikia hapa jana kuna baba mmoja alikuja kununua ng'ombe. Wakasema ni kweli, huyo baba alisema kwamba ni kweli alikuja hapa huyo mbaba mweupe kidogo, mfupi, ana mwanya. Wakamwambia ndio huyo huyo. Hasa kilichoendelea kitu gani? Wanasema mbona alivyonunua ile ng'ombe tena amelipia 510,000. Ila mimi ameniaga kwamba atakuja kuiswaga Alhamisi. Basi walivyotoka hapo akaondoka na hao vijana waliokuja naye. Mmoja wapo ni huyo mkwe wake wa huyo baba aliyekuwa ameuziwa hizo, aliyeuza ng'ombe. Kwa hiyo mimi kilichoendelea hapo sikujua huyo baba alichojibu. Basi kwa vile watu walikuwa na hasira na machungu ya kumtafuta ndugu yao, wengine wakarudi, wengine wakabaki. Baada hapo walipofika maeneo sehemu moja inaitwa Masambawe, ndo kama watu wengi walikuwepo hapo, wakapata taarifa kuna kijana mmoja hapa ni mtoto wa wifi yangu. Juzi yake alikuwa anaenda, ni dereva wa bodaboda bajaji, alikuwa anaenda kwenye harakati zake. Basi alivyoenda hapo, unajua vijana, alisema ngoja niingie hapa kwenye kuna baa moja inaitwa ya Mabidu. Alivyoingia mle ndani kwenye baa akaiona ile pikipiki. Sasa kwa vile vijana wanakariri hizi pikipiki, alivyoiona tu akaitambua ile pikipiki, mbona kama ya nyumbani. Akawa na mwenzie akaanza kumwambia hii pikipiki ya mjomba wangu. Akamwambia wewe unakusema kweli? Akasema kweli, hii pikipiki ya nyumbani. Tena pikipiki wanaichotea maji mwenyewe mjomba, hii pikipiki anaishi nayo kisharobaro. Wanavyoichotea maji namna hii, yani wanaikosea sana. Basi wale vijana pale walivyomaliza kilichowaleta pale wakaondoka. Yule kijana alikuwa hana tetesi ambayo ni mpwa wake wa huyu marehemu. Akaendelea na safari zake. Baada ya kurudi huko kwenye safari zake, akawa anapigiwa na wenzake kwamba bwana, huku kuna tukio. Tukio gani? Akaanza kueleza kwamba kuna tukio huku, kuna mjomba wako Majaliwa kapotea, aliaga toka jana, anaenda kutafuta, kapigiwa simu akanunue ng'ombe sehemu moja ya Mamboya. Sasa alivyotoka hapo hakuonekana mpaka sasa hivi. Yule kijana anashangaa, mjomba jana mimi kama jana, mbona pikipiki yake niliikuta kwenye baa? Na mimi ile pikipiki nikaitambua tena, mpaka nikamuita mwenzangu rafiki yangu, kuna kijana mmoja pale wa njia pale pale njia panda, akamwambia unaiona pikipiki hii, pikipiki ya nyumbani, yani pikipiki hii kwamba kweli mjomba kaiacha hapa. Wanachokitendea yani hawapo sawa, kwa sababu hii pikipiki hata nyumbani haifanyagi kazi. Akasema ah, huwezi jua bwana, labda akawachia rafiki zake. Basi alipopata ile taarifa yule kijana kama mjomba wake anatafuta, ndo anarudisha hisia kwamba pikipiki si niliona pale jana. Akaanza kujibizana na wale waliompa taarifa kwamba mjomba wako anatafutwa. Akasema jamani, nyie mpo sehemu gani? Mimi natokea huku maeneo ya Dumila. Akasema sisi tupo hapa Masombawe, tunatoka huko mlimani, ila ng'ombe aliyoenda kununua kweli yupo, tumemuona na ng'ombe mwekundu, na yule baba ametaja ile ng'ombe ina thamani ya 510,000. Akasema mimi hiyo pikipiki jana nimeiona mahali fulani hapo Kiegea, kuna baa ya baba mmoja anaitwa Mabidu. Wakasema uongee cha ukweli, maana usitoe maelezo ya kubahatisha, kwa sababu hapa tupo na usalama, jeshi la nani hapa lipo. Basi wakasema kama una uhakika unachokiongea, hebu uje basi ili utupe maelezo, ikiwezekana umpe afande maelezo ya kutosha. Basi akasema nisubirini.
Alipokuja pale akaonana na Afande Kimaro, akampa hayo maelezo. Kwa vile yule kijana alichokuwa anakiongea ni cha hakika kweli, wakaenda pale kwenye hiyo pikipiki, kwenye ule mji wa baba yule iliyokutwa pikipiki. Walivyoenda pale ndo wakaanza kumhoji huyo baba mwenye nyumba hiyo kwamba iliyokutwa pikipiki. Basi wakaendelea na huo utaratibu wa kuulizana. Yule baba alichokijibu, alijibu kwamba mi pikipiki nimeletewa na kijana fulani, kaniambia kwamba mwenye pikipiki hii kasema ikae mpaka siku ya Alhamisi ndipo atakapoifuata hii pikipiki. Kwa hiyo na mimi nilipokea hivyo. Basi kwa vile Kimaro alishaona kabisa kwamba kumetokea tatizo na tatizo tayari chanzo vidhibitisho vipo, akaamua akamatwe yule baba. Walipotoka hapo wakaenda kumtafuta na yule kijana aliyekuwa ameenda kumkabidhi yule Mabidu pikipiki. Kumbe alivyoenda kule vijana wawili wakamtafute, kuna msamaria mwema alienda kama ajitoroke tu yeye peke yake, akamchukua yule kijana ili aje naye kwenye tukio. Kampata pale alivyo nyumba nyumbani kwake. Alipofika njiani anamwambia, bwana mimi nataka nijisaidie, hebu simamisha pikipiki mimi nijisaidie. Sasa yule kwa vile naye hakujua kama yule amestuka, kasimamisha pikipiki. Aliposimamisha pikipiki, yule kijana akaruka na kuingia kwenye vichaka vya mbaazi. Basi akarudi anamwambia, jamani, yule kijana niishampata, lakini kanisimamisha ghafla, kanambia ajisaidie, kanitoroka. Kwa hiyo hata mimi sielewi ametoroka, amehisi nini kama yeye amepewa pikipiki aje ikabidhishe mwenyewe kaenda Dar es Salaam. Basi pale watu wakawa wanaandamana, wengine wakaenda tena kwa mara ya pili wamtafute kwenye mambaazi. Kwa vile muda ulikuwa umeshaenda, wakaamua warudi hapa nyumbani. Ilipofikia majira kama ya saa 8 ndipo tukapata taarifa kwamba ndugu yenu ameshaonekana, lakini ameonekana maeneo ya huko milimani alikokuwa ameenda kununulia ng'ombe. Ni kama kuna kilomita tu kadhaa, sio parefu sana na hapo alipoenda kununua hiyo ng'ombe. Basi lengo letu kwa vile tulikuwa tunakusudia ndugu yetu ili tumpate kwa vyovyote atakavyokuwa, tulishukuru hilo kwa vile amepatikana. Basi watu wakashughulika na ule mwili, wakarudi nao hapa nyumbani. Ndio hivyo mpaka sasa hivi wakaufanyia maandalizi ya process ya kumzika. Kwa hiyo ndicho kilichotokea ndugu zangu.
Na inasemekana kwamba amekutwa amechinjwa na amefukiwa, ni kweli?
Ni kweli kwa sababu walioenda wamemkuta, yani kama mtu fulani wamethibitisha, yani kama mtu fulani alikuwa ameongozwa, yeye katangulia. Kwa hiyo hatua ya kwanza anaonekana amejeruhiwa nyuma ya kichwa kwenye kisogo. Inaonekana alivyojeruhiwa pale akaanguka. Alivyoanguka ndo wakamshika nani kichwa, wakamchinja shingoni. Kwa hiyo ndo hivyo.
Na baada ya kumchinja walimkuta kwenye mazingira gani marehemu? Mwili wake ulikutwa wapi?
Mwili wake umekutwa wameufukia. Walikuwa kama wamemzika. Yaani kishimo tu wamemchimbia kishimo fulani wamemzika, wakachukua majani ili kumficha kama ni kieneo kile asionekane, asigundulike. Na kuna vitu tu vilivyoonekana onekana kama moto moto umewashwa, mayai yamevunjwa. Sijajua kwa imani zao ilikuwa labda wanatengeneza ili ndugu yetu asionekane, lakini kwa uwezo wa Mungu tuliomba na kumwambia Mungu tunahitaji ndugu yetu, tupo tayari sisi kumpokea kwa wakati wowote, yuwe awe mzima awe amekufa. Tuliomba Mungu atuonyeshe, atutendee ili tumuone ndugu yetu hatimaye tatizo lake, ili tujue kwamba tumemshuhudia kwamba ni huyu hapa. Kwa hiyo ndio kilichotokea ndugu zangu.